Lazima kuwepo na roho ya kupambanua roho. Tujue hii karama ya kupambanua roho inaweza ikapambanua huyu anayefanya haya anayafanya kwa nguvu gani. Hicho sio miujiza. Kilichoko nyuma ya miujiza ni kitu gani? Lakini leo hatuna karama za kupambanua roho. Na ndio maana mtu anaweza kawa mwalimu wa kwaya lakini mchawi, hamjui. Wapo nyumbani mwa Bwana. Hicho ni chawi. Lipo. Imba, imba, unashangaa. Kwaya inaanza kugongana, wachungaji wanaanza kugongana makanisa haya. Kanisa la Kristo limepoteza karama, halina macho ya kuona. Sikia, lazima hizi karama zirudi tena katika kanisa la Bwana ili tusiibiwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yanapokuja majangili na matapeli, lazima tuyajue. Lazima iwepo roho ya kupambanua lugha. Sio kila lugha ni lugha ya roho, na lugha zingine za kipepo. Lazima hizi karama zifanye kazi ndani ya nyumba ya Bwana. Zisipofanya kazi ndani ya nyumba ya Bwana, nasikilize niwaambie, hizi karama zinazoongewa hapa zinazalishwa ndani ya kanisa la mahali pamoja, sio kanisa la jirani yako. Mchungaji, kama kanisa lako hizi karama hazitendi kazi, rudi tena kwa Bwana, mwambie naomba tena, jaza kanisa langu Roho Mtakatifu. Yaani ndani ya kanisa lazima tupate watu wa imani, ndani ya kanisa tupate karama za kuponya. Wanaponya hawa hao washirika. Acha mambo ya kutazama manabii, anayeponya ni Roho Mtakatifu, sio manabii. Na hizi karama za uponyaji ameziachia kwa wachungaji na ameziachia kwa washirika ndani ya kanisa. Na hizi karama zinapokosekana, ndio maana watu wanatafuta uponyaji hata kwa manabii wa uongo. Naenda wanauziwa maji, wanauziwa maji, wanauziwa maji. Na wengine wanabeba chumvi, sijui kwenu huko ziko nini. Kule kwetu Dar es Salaam ziko keki za upako, chumvi za upako, maji ya upako ndani ya kanisa. Nyie watu wa Tanga, hamuoni kama tunamhitaji Roho Mtakatifu tena? Arudishe karama hizi, arudishe karama hizi, maana ni ulinzi wa kanisa katika jina la Bwana. Mungu ainue watu wenye karama za maongozi kwenye kitabu cha Warumi 4:12. Mungu ainue watu wenye karama za kuhudumu, the work of service. The work of service maana yake ni karama za hudumu. Wale watu ambao wana vipawa kutoka kwa Bwana ndio wawekwe kuwa mashemasi. Lakini vikikosekana vipawa na waweke mashemasi ambao hawana vipawa, wanawakwaza watu, wanalalamika. Lakini ushemasi kama kipawa, siku za leo watatumika kwa Bwana, watadeki kanisa, watapokea watu, watawasaidia watu, watawasalimia watu vizuri bila kutiwa moyo, kwa maana Roho wa Bwana anawatia moyo kwenye kazi yao. Lakini karama zikikosekana, tutafanya michezo ya pata potea. Naomba kanisa na section ya Ngamiani, Bwana arudishe karama ndani ya makanisa yenu. Bwana arudishe karama ndani ya makanisa yenu. Bwana arudishe vipawa ndani ya makanisa yenu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tuone watu wanaopona, tuone wawepo wenye kurehemu. Haya yote ni karama, na waombea, pokeeni karama za Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Wacha nikwambie mambo haya ya karama, Roho Mtakatifu anawapa wote katika jina la Yesu. Nipe dakika 5 nimalize, twende tukaombe. Anafanya madhihirisho ndani ya karama. Nataka uelewe vitu hapo. Namba 3, Roho wa Bwana analeta madhihirisho ndani ya karama na ndani ya huduma. Hicho ndicho ninachokitaka kidogo, na twende tukamwombe Bwana madhihirisho katika jina la Bwana. Najua bado niko ndani ya muda wangu na dakika zangu bado zipo salama, nataka niende pale. Kama unaweza ukaandika maandiko haya, yatakusaidia kwenye maisha yako. Kitabu cha Luka sura yake ya 14 ya 4, bado dakika zangu zinanitosha na tutaomba kwa dakika 5 tu, alafu utaenda nyumbani. Sikia, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anaanza kufanya huduma. Anaanza kwa kusema ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie masikini habari njema, niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, nipate masikini na vipofu wapate kuona tena. Nataka nikwambie nini hapa? Sikia, shida sio kuwa na karama, Maisha. Yesu alitembea kwenye